Katika kulinda mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uhuru na usalama wa nchi, wizara kupitia Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania imechangia katika kujenga uchumi imara ambao wananchi hujishughulika na shughuli za uzalishaji mali bila hofu. Yote haya yanawezekana kutokana na kuwepo kwa sera, sheria, kanuni, miongozo na mipango madhubuti katika ulinzi wa nchi yetu vinavyotoa fursa kwa wananchi kujikita katika ujenzi wa taifa lao. Aidha, serikali kupitia wizara imeendelea kutekeleza na kuimarisha jeshi ili kwa kulipatia zana bora na za kisasa, rasilimali watu, nyenzo za kufanyia mazoezi ili kuwa imara wakati wote. Na mwaka 1966 serikali iliandaa sheria ya ulinzi wa taifa, ya National Defense Act. Ndugu wanahabari, naposema kwamba jeshi limechangia katika kujenga uchumi imara, mtu mwingine anaweza asielewe. Hiki ni kitu kikubwa sana kwa sababu huwezi kutenganisha maendeleo na amani. Ili wananchi waweze kujikita katika kufanya shughuli zao za kiuchumi na hata serikali yenyewe kufanya majukumu yake, lazima kuwe na amani katika nchi. Kwa hiyo kazi hii ambayo imefanywa kwa uhodari mkubwa na umahiri mkubwa na Jeshi letu la Ulinzi la Wananchi Tanzania ina mchango mkubwa sana katika kujenga uchumi imara ambao sote tunaufurahia. Ndugu wanahabari, mchango mwingine mkubwa wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania katika miaka 60 ya Muungano ni ulinzi madhubuti wa mipaka yetu, ulinzi wa uhuru wetu na ulinzi wa katiba yetu. Nchi imeendelea kuwa imara na yenye amani katika awamu zote. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kupitia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania pia imeendelea kuwa nguzo muhimu ya kuimarika kwa Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kamanda wa Brigedi wa Zanzibar wakati wa shughuli za kitaifa nchini chini ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar husimamia majukumu yote ya vyombo vya ulinzi na usalama. Aidha, makamanda mbalimbali wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Tanzania wameteuliwa kuongoza idara maalum na vikosi vya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, mfano JKU, KMKM na KVZ. Vile vile Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na Jeshi la Kujenga Taifa imeendelea kuandikisha askari na vijana kutoka pande zote mbili za Muungano, hivyo kuwezesha utangamano wa Tanzania, lakini pia kuwezesha utangamano na uhimilivu wa muungano wetu. Mafanikio mengine, ndugu wanahabari, ni ushiriki wa wizara kupitia taasisi zake, hususan Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania katika kukabiliana na majanga na maafa mbalimbali pale yanapotokea na kutekeleza na kushiriki katika miradi ya mikakati. Katika kutekeleza jukumu hilo, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania imeendelea kushiriki kikamilifu katika kutoa misaada ya uokoaji na ile ya kibinadamu kwa kuzingatia taratibu zilizowekwa. Aidha, wizara kupitia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania imeendelea kushirikiana na mamlaka za kiraia katika miradi ya kimkakati. Baadhi ya maeneo ambayo wizara kupitia jeshi imeshirikiana na mamlaka za kiraia ni pamoja na kushiriki katika kuboresha huduma katika taasisi za serikali, kushiriki katika ujenzi na ulinzi wa miradi mbalimbali ya maeneo ya kimkakati ikiwemo katika migodi mbalimbali. Tunakumbuka ambavyo jeshi limeshiriki katika ulinzi na ukuta wa mgodi wa Tanzanite pale Mererani. Tumeshiriki katika ulinzi wa miundombinu mbalimbali ikiwa ni pamoja na reli na ikiwa ni pamoja na reli ya sasa ambayo ni reli ya kisasa ya standard gauge. Ulinzi katika mabwawa mbalimbali ya kufua umeme ikiwa ni pamoja na bwawa ambalo limekamilika hivi karibuni, bwawa la kufua umeme la maji ya Julius Nyerere. Ulinzi katika mamlaka za usimamizi wa bandari Tanzania, ulinzi katika viwanja vya ndege, ulinzi wa mkongo na niseme kampuni ya TTCL na mengine mengi. Lakini pia tumeshiriki katika Kuhamisha wakati makao makuu ikihama kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma, jeshi lilifanya kazi kubwa sana ya kufanya huo uhamishaji. Kilimo, sekta ya kilimo ni sekta muhimu sana kwa Watanzania na kwa uchumi wa taifa letu. Tumeshiriki katika kusafirisha mbolea na tunaendelea kushiriki katika kusafirisha mbolea. Tumeshiriki katika kusafirisha korosho na mambo mengine mengi. Kwa hiyo hii pia ni mchango ambao unachangia moja kwa moja katika kuimarisha uchumi wa taifa letu na ni mafanikio ya wizara hii. Tangu kuanzishwa kwake, JKT limeendelea kufanya kazi kubwa na nzuri sana ya kuzalisha mali, kuwapa vijana wa Kitanzania mafunzo ya awali ya kijeshi na stadi za kazi ili kuwajengea ukakamavu, uzalendo, umoja wa kitaifa na uwezo wa kujitegemea. Aidha, JKT pamekuwa ni mahali pekee nchini ambapo vijana wa aina zote, wa makabila zote, wa dini zote wanakutana kuishi pamoja na kufanya mafunzo na kazi kama ndugu na familia moja, na hivyo kujenga umoja na mshikamano wa kitaifa.